Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu, lakini pia tuendelea kutafsiri ndoto mbalimbali ambazo mwanadamu ni lazima aote ndoto. Ukijiona kwamba wewe unalala bila kuota ndoto kwa kipindi kirefu, basi tambua kama wewe una matatizo kitaalamu. Sasa ndio maana tukaamua nitoe ile darsa la tafsiri za ndoto ili ujijue wewe unaota ndoto kwamba ukiota ndoto fulani basi maana yake hii, ukiota ndoto hii basi maana yake hii. Na haya sitamki kwa matakwa yangu, isipokuwa natoa kwenye vitabu, natoa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia haya yote ninayofundisha nayatoa katika sheria yetu ya dini ya Kiislamu. Siendi kinyume na sheria ya dini, isipokuwa tunasoma vitabu ambavyo wana wachuoni wameviandika kwa lugha ya Kiarabu. Mimi nakuja kutafsiri kupitia lugha ya Kiswahili ili wewe mtazamaji upate kuelewa vizuri lugha ambayo nazungumza hapa Kiarabu, lakini natafsiri katika lugha ya Kiswahili. Kwa leo nitakutafsiria ndoto kwamba mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Hadid, nini maana yake? Nini tafsiri ndoto hiyo? Kwamba ukiota ndoto kwamba wewe ndio unasoma Suratul Hadid, tafsiri yake nini? Tayeb, kusikiza kwa makini sana. Asema waman raa kaannahu yaqra Suratul Hadid kana mahmudan al-athar sahih al-badan. Anasema waman raa kaannahu yaqra Suratul Hadid, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Hadid, manake kana mahmud al-athar, athari zake zitakuwa ni zenye kusifiwa na zenye kushukuriwa. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Hadid, manake ukifa ile athari uliyoiacha huku duniani zitakuwa ni zenye kusifiwa na kushukuriwa na kukumbuka milele. Lakini sahihul badan, na ukiota ndoto hii kwamba unasoma Suratul Hadid, maana yake mwili wako utakuwa na afya, afya sahihul badan, utakuwa na afya katika mwili wako. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Hadid, maana yake utapata mambo mawili. Jambo la kwanza, athari zako utakazoziacha nyuma zitakuwa nzuri, watu watazisifu, watu watazishukuru, lakini pia mwili wako utakuwa na afya njema, umejengeka katika afya. Ndio mmoja katika wanaosema, anasema al-afiyatu ni'matun la yara ni'matuha illa al-marda, afya hii ni neema kubwa sana, hakuna mtu anayejua thamani ya afya isipokuwa mgonjwa. Kwa mgonjwa ndo anayejua thamani ya afya, lakini wewe ambaye huumwi huwezi kutambua thamani ya afya. Kwa hiyo ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Hadid, maana yake wewe utakuwa ni mtu mwenye kuacha athari nzuri, lakini pia afya yako itakuwa ni nzuri. Tumwombe Allah tujalie kheri, afya zetu ziwe nzuri, na Mwenyezi Mungu atubariki inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.